Assalamu alaikum. Habari za mchana. Kwa majina kama ulivyoambiwa, mimi naitwa Swada Juma Huseni Karanda, ni mtoto wa marehemu Alhaji Juma Huseni Karanda. Alhaji Karanda alikuwa ni mwenyekiti wa msikiti wa Manyema. Kwa hiyo nikisema hivyo nafikiri unaweza ukamfufua kwenye mafaili utamuona. Hapa leo nimesimama mimi ni mkurugenzi wa ALHAJI J KALANDA FOUNDATION. Niliona nianzishe jambo hili kusaidia jamii. Jamii naisaidia vipi? Naisaidia chakula, malazi, elimu, dawa za hospitali, vile tunavyoweza kwa uwezo wetu mchache tumefanikisha kufanya hivyo. Katika ALHAJI KALANDA FOUNDATION tumeweza pia, mgeni rasmi, kujenga msikiti. Tuna msikiti takriban una miaka 6 sasa hivi, una miaka 5, ambao uko huku Jamaika mbele Msangani kidogo area hii. Kwa hiyo nilisema nikae area hii kujaribu kumwenzi mzazi wangu na wanakijiji wenzangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kusogea, tumefika Mtwara, amini, tumefika mikoa ya Pwani, wilaya za Pwani, Kisarawe, Mkuranga, Bagamoyo, na kikubwa zaidi pia nimeshafika Dodoma. Dodoma pia ninafanya mambo yangu katika wilaya ya, nimesahau kidogo, maanake mwakilishi wangu alisahau kuniambia vizuri, lakini kote huko tunafika, tunasaidia. Na tuna matatizo mawili matatu ambayo changamoto inatokea kwa kila foundation ikiwa changa. Tukienda kuomba misaada tunarudishwa nyuma, na hasa hasa leo nalisema wazi katika umma huu ili uwe shahidi yangu kesho pia kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu wa dini yangu mimi wenye uwezo hawataki kutusaidia. Ndugu zetu wa upande wa pili ukiwaambia tu wanasema natoa sadaka yangu, lakini upande wetu watakukwaza, njoo kesho, njoo kesho kutwa, mwisho wa siku hawakusaidii kabisa. Kwa hiyo haya yote unayoyaona mgeni rasmi, ni tunajitahidi sisi wenyewe kama familia na watu wawili watatu ambao ukiwaambia hawana kikubwa kidogo wanakushika. Nawashukuru sana watu wote ambao tusaidia kwa mwaka huu na miaka yote iliyopita. Sasa hivi shindano letu hili linafikisha miaka 5 na tunatarajia tufike mbali. Kwa hiyo kwa ujio wako ukiwa kama kaimu mufti, tunaomba utunyanyue na hii foundation yetu, kwa sababu ukitunyanyua sitofaidika mimi, tutafaidika wananchi wote wa Pwani na wilaya zingine na mikoa mingine, kwa sababu tunaendelea kutanuka. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi usikie kilio chetu, tunakuomba. Tukitaka appointment kuja kukutana na wakubwa pia inakuwa ni ngumu. Sasa hatujui vilio vyetu tuvipeleke wapi. Kwa hiyo tunajikuta tuna struggle kwa muda mrefu kwa kitu kidogo tu, kukutana na mkubwa mmoja atusaidie. Kwa hiyo naomba nipelekee salamu zangu kwa Mufti, nipelekee salamu zangu kwa viongozi wa chama na serikali, kama ALHAJI J KALANDA FOUNDATION inaomba msaada ili tuwanyanyue watu wa Pwani. Kwa hayo machache sina zaidi, na washukuru watu wote mliofika na kushukuru mgeni rasmi na wazee wote mliokuwa hapo, baba Kiaratu wote na polisi wetu. Polisi ametoka mbali, lakini anakuja kwa mfululizo miaka 5 yote yupo. Tuseme takbir, takbir. Nashukuru sana polisi, yeye yuko hapa kwa ajili ya usalama. Pia tuna wanajeshi wako hapa ndani, wengine wako huko nyuma wamejificha, hawataki kusema, Lakini wapo, kuna viongozi wengi hapa wapo. Kuna mabrigedia wa jeshi, kuna makanali wa jeshi, pia kuna mtu binafsi ambaye anaitwa Abdul Karim, yeye amekama all the way from London to come here to supporting me for one or another. Thank you, my husband, for supporting me. Takbir. My husband, he can't speak Swahili, but he understands a little bit. But now you have to speak Swahili. Karibu sana darling. Thank you for your support. Nashukuru sana, karibuni sana. Asante sana.